Swala la uzazi kwa mpango ama upangaji uzazi, namna ambayo linafahamika sana na wengi, linachangia kwa vyovyote vile katika kuathiri afya ya uzazi.
Ni muhimu sana actually, it's one of the pillars. Tukiongelea reproductive health, family planning is one of the pillars in that reproductive health. Kwa sababu lazima pia tuweze kukuwa na ile utaratibu ambayo hii familia, kama mtu amesema si tutakuwa na watoto watano, watoto wawili, mmoja, lazima kukuwe na mpango.
Katiba ya nyumbani.
Katiba ya nyumbani, lazima tukae tusemezane, tuelewane, si tutakuwa na watoto watatu, lakini ndio tusikuwe na watoto sita na tulikuwa tunataka watatu, tutafanya nini? Haya, kuna njia hizi na hizi, wewe unaona tutatumia gani ambayo itatufaa? Kumbuka hizi njia zote za kupanga uzazi, they are individualized. Kila mtu ako na yake ambayo itamfanyia kazi vizuri. So usiseme rafiki yangu alitumia ile shindano ya miezi mitatu inamfanyia vizuri. Wewe utajaribu kutumia hiyo shindano uone una bleed kila wakati, ni damu, ni damu nini, uone hiyo mwili yako itakaa nayo. Lakini kumbe wewe ukiwekewa ile shindano ya hapa ya miaka 3 utakuwa sawa. So lazima kila mtu akuwe na individualized plan of family planning, na ili swala liweze kujadiliwa. Cause ni swala, ukisema family planning, vile tu hilo jina linasema is a family. Family inahusisha huyu baba na huyu mama, alafu nao hao watoto ambao wataletwa kwa ile familia. So wote lazima kukuwe na hiyo mjadiliano vizuri sana, waelewane. Kama mwanaume ameamua haya, si tushamaliza kuzaa, basi tuko na watoto wetu watatu tushamaliza. Instead ya wewe mama kuwa utakuwa unadungwa hiyo shindano ya miezi 3, wacha mimi niende nifanye vasectomy basi tumalizane nayo. That will be the family planning for that family. So it's something collective, something ambayo iko discussed among family na wana agree vipi ambavyo wataweza kupanga uzazi. Na pia ukiweza kuspace hawa watoto wako pia itakusaidia kujipanga. Imagine uko na mtoto form 1, form 2, form 3, hao wote school fees. Lakini mtu mwingine amejipanga mahali akazaa mmoja, akakaa miaka kama 5 6, akazaa mwingine, mwingine hivyo akamaliza, amewa space. So it will be easier even for them taking care of that family. Yes.
Asante.